Omosh one hour, Omosh one hour. Unacheka
Omosh one hour amefanya nini?
Godhe wa Mgodhe, unacheka ndugu yako, unamchekelea.
Omosh one hour akimcheka Ngodhe Mngodhe, kuna shida gani? Hajamtukana, amemcheka tu. Nyinyi wakati Omosh one hour alipiga picha na mtoto wake akapost kwa TikTok, ulimtukana mtoto vipi? Hende waangalie hiyo picha, Omosh one hour alipost mtoto wake na yeye. Bila nyinyi ulitukana mtoto. Ulitukana mtoto malaika. Mtoto hajui kunyonya. Mtoto hajui kuongea. Mtoto hajui kutembea. Mtoto hajui kutambaa. Mtoto hajui chochote. Kitu mtoto mdogo anajua ni kulia na kunyonya peke yake. Nyinyi ulimtukana mtoto matusi kubwa kubwa. Matusi hata shetani mwenyewe hawezi tukana mtoto. Matusi hata Firaun hawezi tukana mtoto. Nyinyi ulitukana mtoto kama hiyo. Saa hiyo nyinyi haukuona hiyo ni kitu mbaya. Saa hii ya Mngodhe Mngodhe hii ya kutafuta pesa, ya kutafuta pesa ya kutoka Kibera ndio unaona ni kazi. Tuendelee.
Yeah? Because ndugu yako ameumia. Alafu
Eh, ameumia. Alafu nani alimtuma huko? Si tumbo yake na njaa na tamaa. Tuendelee.
Kwenye comment section kuna watu wana comment ati Godha wa Mgodhe afe. Maybe leo ni yeye.
Leo ni yeye, kesho ni mimi, kesho ni wewe, kesho mtu mwingine. Hizo ni kadri ya Mwenyezi Mungu. Lakini mambo ya nyinyi, kwa sababu Omosh one hour amecheka, kila mtu anatoa video kuongea juu ya Omosh one hour, tutatetea Omosh one hour. Mimi natetea Omosh one hour kwa sababu ya haya. Mtoto wake Malaika, nyinyi ulitukana hapa, nyinyi majenzi. Wewe sikusikia ukitoa video ukasema wacheni kutukana mtoto ya Omosh one hour. Ulisupport au ulinyamaza? Lakini saa hii Mngodhe Mngodhe, mtu mkubwa, mtu memea ndevu, mtu memea mafudhu, mtu iko na nywele chini na juu, mtu iko na nywele kila mahali, ndio unakuja tuletea hapa. Mtu iko na akili yake. Kitu gani ilitoa Mngodhe Mngodhe kutoka Kibera kwa nyumba ya matope au kwa nyumba ya mabati mpaka Jomo Kenyatta Airport? Kama si njaa na kama si maskini, kama si pesa, ni nini ilimtoa huko? Gachagua ni ndugu yake? Gachagua ni anko yake? Gachagua ni baba yake? Tuacheni kuwa wajinga na tuacheni kuwa hypocrite. Tuache kukuwa wanafiki.
Kesho ni wewe. Some of people mnaandika tu borake muandike. Why?
Wakati Omosh one hour mtoto wake watu walikuwa wanaandika vitu, where are you? Wakati Omosh one hour mtoto wake alikuwa anatukanwa, where are you? Wakati Omosh one hour malaika wake alikuwa anatukanwa, where are you? Sasa hii ya Mngodhe Mngodhe ndo naona hii yake ya kutafuta pesa, hii yake ya kiki. Kwani Mngodhe Mngodhe umeshaleta vitu hapo mara ngapi? Siku siku alileta hapa ameumia magoti na magoti jafura. Kuna siku hapo walikuja amekidnapiwa na kukidnapiwa kwa duka ya Songa Songa. Wewe ujiulize swali. Wewe kwa nini haukwenda kwa nini ukaenda kupokea Gachagua? Wewe kwa nini goons hakukupiga? Wale ambao wanaumia kwa hizi vitu ni watoto wa maskini, watoto ambao wanatoka ghetto, watoto wanatoka estate, hakuna mwingine yeyote anaenda huko kuchukua Gachagua. Embu niambie pale airport iko na Kibera. Sasa hao masapota Gachagua, masapota Gachagua ambao alienda kuchukua Gachagua, hata sisi masapota Kalonzo, wala si masapota wa Matiang'i, wala si sapota wa Malwa, wala si masapota yanatembea, wasapota wa Gachagua, siende mtembelee huko, si Gachagua aende msaidie huko. Mngodhe Mngodhe kutoka kwake Kibera, si alilipwa? Alitoka bure? Kama ilitoka bure ni mjinga. Kama ilitoka bila pesa ni kumbafu. Kama ilitoka bila pesa ni mjinga ya Nairobi.
Hmm? This guy si ati alikuwa na ubaya na mtu. Yeye alikuwa ameenda pale JKIA. Eh? So you mean Godha wa Mgodhe hana haki ya kuongea mbele ya Wakenya wenzake? Hmm?
Haki gani ya kuongea mbele ya Wakenya?
Gachagua ni mtu kwenda kuchukua kwa airport. Wakati Gachagua alikuwa vice president, ulisikia vile Gachagua anaongea wewe? Wakati Gachagua alikuwa vice president, ulisikia vile Gachagua na BF? Wakati Gachagua alikuwa vice president, unajua Gachagua aliua Wajaluo wangapi wakati wa maandamano? Aliingia kwa anaingia ofisi saa 11. Wewe ulikuwa Kenya ingine? Oh, wewe bado ulikuwa unanyonya. Wewe bado ulikuwa shule. Sasa hii ndio umejua Gachagua anaweza kwenda kupokea kwa airport. Mtu yote na support Gachagua ni mwendazimu. Mtu yote na support Gachagua ni mjinga. Mtu yote na support Gachagua hana mwelekeo. Afadhali support mtu mwingine kuliko Gachagua.
Sahi hapa kila comment section naona watu wengine wanaandika ati rest in peace. Why? Mbona utakie mwenzako kifo kabla?
Mimi nawaambia nyinyi vijana, Gachagua si mtu wa kusupport. Hata Gachagua si mtu wa kuingia kwa chama yake. Iko njia nyingi ya kujua binadamu. Binadamu ukitaka kujua tabia yake, mjue binadamu wakati hana pesa, jua muda, bila tabia wakati hana pesa, ona binadamu bila tabia wakati amepata pesa, angalia binadamu bila tabia wakati kuna cheo, angalia binadamu wakati hana cheo. Gachagua tulimuona wakati ako na pesa, ako na cheo, bila alikuwa na BF. Hiyo ni mtu ambao unaweza trust. Hiyo ni mtu ambao unaweza amini. Kama si wajinga ni machokora, kama si machokora ni wakumbafu. Ndio wale ambao wanafuata Gachagua. Simple like that.
Itwa na Mungu. Why? Why should you do that?